Iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.
Mama.
Miradi ya ubia mlioingia na miradi mipya mnaokwenda kutekeleza, mukahakikishe inajibu majibu ya kutokuwa na maegesho katika majengo mengi ya Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini mukaweke mazingira wezeshi ya ujenzi wa nyumba bora na za kisasa. Hayo si maneno yangu, hayo ni maneno ya mama mlezi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Daktari Angeline Mabula Mbunge, ambaye ni waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, akizungumza na Shirika la Nyumba la Taifa. Kuongoza ni kuonyesha njia. Kiongozi anatoa maelekezo. Kiongozi anahakikisha kwamba yale maono yake yanatekelezwa na watu anaowaongoza.
Na kwa haya ambayo tunakwenda kuyajenga, tuangalie pia kwa kuzingatia master plan za maeneo ambapo inakwenda kuwekwa. Kwa sasa hivi tuna changamoto kubwa katika miji yetu, maeneo ya parking. Sasa hii miradi mipya ambayo tunakwenda kuifanya na kuingia nao, lazima pia tuone parking wanaweka wapi. Je, wanajenga tu majengo alafu tunahangaika? Je, kuna wanaoweza kuweka underground parking au wanaweka kwenye majengo yake na bado yanatumika, ili tuweze kutumia hii ardhi ndogo tulionayo katika maeneo ya mijini iweze kufanya huduma zote hizo, kwa sababu tumeshaona ujenzi unaoendelea sasa hivi, changamoto inakuwa kwenye parking. Sasa sijui kama hii miradi mipya ambayo tunakwenda kuisimamia kwa wawekezaji kama wamefanya consideration ya hayo ambayo tunahitaji kuona ni jinsi gani tunakwenda. Swala hili muhakikishe shirika linalitekeleza ipasavyo na ni jukumu lenu pia kusimamia utekelezaji wake. Kwa upande wa serikali, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri na wezeshi katika ujenzi wa nyumba bora na za gharama nafuu kama ambavyo ibara ya 76 ya Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 inayoelekeza jambo hili, na pia inaitaka serikali kuhakikisha kuwa uboreshaji wa sekta ya nyumba unaenda sambamba na kuwa na sera mpya ya nyumba na maendeleo ya makazi. Napenda kuwataarifu kuwa wizara yangu inaendelea kukamilisha maandalizi ya sera ya nyumba na kuboresha pia sera ya maendeleo ya makazi, na vile vile inafanya maboresho ya sera ya ardhi ili kuweka msingi ya kuongoza sekta za miliki nchini kwa lengo la kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Sera hii ninayoizungumza ya makazi, tumeshirikisha pia shirika la nyumba kuhakikisha kwamba tunatoka na kitu ambacho kitakwenda kutusaidia. Kwa hiyo kwa muda wowote tu kuanzia sasa inaweza ikapita na tukaanza kuifanyia kazi. Ilikuwa inafanyiwa maboresho, sababu bila kuwa na sera ambazo zinaweza kwenda na wakati tulionao sasa, tunaweza kujikuta mambo mengine tunakwama. Kwa hiyo niseme tu katika haya, tukishirikiana na nyinyi, na kwa sababu ndo hasa mko kwenye hiyo sekta ya uendelezaji milki, lakini tunahitaji kuwa na sera ya makazi ambayo pia itatusaidia katika utendaji kazi.
Kiongozi anatoa dira, kiongozi anatoa miongozo, kiongozi anasimamia utekelezaji wa maelekezo aliyoyatoa. Kutokana na ushupavu huo, ndio Shirika la Nyumba la Taifa linavyopata maendeleo, linavyofanya ufanisi na hatimaye kuwa miongoni mwa mashirika makubwa kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Nalizungumzia Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.
Mama.